Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu tena katika kipindi kingine ambacho nataka tujifunze na wewe huu wimbo mfupi wa kuabudu. Mara mingi sana watu kwenye church wanapenda kuimba huu wimbo, wastahili ewe Bwana. Wimbo huu naupenda sana, so ningependa tushare pamoja progression yake. Wimbo huu naenda kufanya kwa key ambayo ni ya F sharp. Watu wengi marafiki zangu wameniambia nifanye wimbo katika key ya F sharp waweze kupata vizuri. Lakini ningependa kuwahimiza kwamba mlearn kucheza hizi key zingine pia, kwa sababu kuna umuhimu wa kujua kucheza hizi key zingine. Na wimbo huu nimecheza kwa F sharp, lakini ukiangalia transpose nimeiweka -5, hiyo ni C sharp, lazima nicheze kwa F sharp. So wacha tujifunze tuone. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. So wimbo huu uko progression yake naenda hivi: wastahili one ni ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Yaani kuna venye ilianza tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu.
Ni progression ya 7 3 6 nimeifanya pale. So nina ku 7 3 2 6. So kwenye left hand niko na 6 na huku niko na F sharp major 7. Nina bwana so ukiangalia right hand tuna ku C, D sharp, F and G sharp. Tuna ku, alafu then hapa niko ku bu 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 ku bu bu. Sasa hapo niko kwa B flat major, B flat major. Sasa do ndio niko kwenye left hand yangu, kwa left hand yangu iko kwa number 6 na right hand iko kwa F sharp major 7. Bo ku nina ku bo, alafu do ya hapo do do hapo kwa do Bwana tuna yeah, thank you. Karibu sana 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 tena, nakushukuru sana kwa kuwatch na karibu tena zaidi. Kesho tutakuwa tutaendelea na lessons zingine. Nafikiri kwa saizi wakati umeona kitu. Acha tuonane siku nyingine tena kwa kipindi kingine. Na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel kama Philemon Phill, kwa maana bado tunafanya vitu vingine zaidi zaidi, tukifunzana idea fulani ambazo zitatusaidia. Na Mungu awabariki sana.